Kusifu na kuabudu. Mimi sijui Baba, siku 10 za mkutano tumeona wema wako.
Yes.
Hakika Mungu unastahili.
Ndio.
Kwenye viwanja hivi tumeona mambo mengi yakitendeka, ishara nyingi tumeziona.
Ndio. Ndio Bwana.
Hakika, hakika,
Ndio Bwana.
hakika
Yes.
Mungu akupe moyo wa ibada. Baba, achilia moyo wa ibada kwenye viwanja hivi. Yenderemasekete. Ah. Eh. Ah. Eh. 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 Utukufu na heshima
Ndio Bwana.
iye vyote ni vyako Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wastahili, wastahili.
Yesu ndio Bwana.
Uliacha enzi yako
Na mamlaka yako mbinguni.
na mamlaka kwa mbinguni,
Ukashuka kwetu Bwana.
ukashuka kutukomboa.
Hakika Bwana unastahili.
Aliye kama wewe Bwana,
Twende kwa nani kama sio wewe?
hakuna aliye kama wewe Bwana.
Ni kila kitu maishani mwetu Bwana.
Wewe ni jua la haki, wewe ni mzee wa siku, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni njia, kweli na uzima Bwana. Wewe ni lango la mbingu, wewe ni mwana kondoo, wewe ni uzima, mti wa uzima.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uwepo wako katikati yetu.
Korabashakarabasiketeriandarabasa koribosa.
Asante kwa ajili ya sifa na kukuabudu wewe. Asante kwa sababu wewe uko katikati yetu sasa. Tunakusihi Mungu Roho Mtakatifu, endelea kuwa nasi, uendelee kubaki kuwa mwalimu wetu, utufundishe. Na leo ni siku ya 10 ya kongamano letu, ndio tunakwenda kwenye tamati. Tunaomba Roho Mtakatifu katusaidie yale yote tuliyoyapata mahali hapa kwa siku 10, tuyapeleke kwenye maisha yetu ya wokovu. Tunaacha yote mikononi mwako kwa Kristo Bwana wetu. Kutana useme amina. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vingi. Basi tafuta mahali pazuri ukae. Watoto wazuri, tafuteni mahali pazuri mkae. Basi kwa wale wageni wetu ambao tangu siku ya kwanza hamkupata nafasi kabisa, siku ya pili, ya tatu, ya tano, ya saba, mpaka leo siku ya 10 ndio umepata nafasi ya kufika. Hebu inua mkono wako tukuone. Ulifika leo kwa mara ya kwanza. Tuwakaribishe kwa makofi. Mungu na awabariki. Nilikuwa na tafakari hizi siku zetu 10 ambazo tumekaa mahali hapa, sawa sawa na ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Yule mtesi wao aliwazuia, lakini Mungu alipoamuru waende hakuna kilichoweza kuzuia. Siku ya kwanza mnaosoma Biblia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 7, pigo la kwanza adui yao alipigwa na maji hayakunyweka, yaligeuka kuwa damu. Mnafahamu ile? Siku ya pili, na mimi naamini hivyo kwamba hata kwako ulipoanza hii safari ya kutafakari maisha yako ya wokovu, kwa siku ya kwanza adui yako alipelekewa hilo pigo, kwamba kuna mapigo yamefanyika kule. Siku ya pili wakapelekewa vyura. Hebu sema vyura. Wangapi mnafahamu vyura? Unaweza kulala navyo kitandani, eh? Sio rahisi. Kwa hiyo maadui zako kule walipelekewa hiyo kero, vyura wakawasumbua, ili wawaachilie wana wa Israeli waende kwenye nchi yenye maziwa na asali. Na wewe vile vile unapoamua kumfuata Yesu, kuna mambo ambayo adui zako wanafanyiwa kwenye ulimwengu wa macho huwezi ona. Siku ya tatu wakapelekewa chawa. Kizazi cha leo hawakijui chawa, hawafahamu chawa, lakini sisi rika lile la zamani kuanzia miaka ya 70 80 kurudi nyuma, huwezi kwenda shule bila kuwa na chawa. Kwa hiyo tunazifahamu. Kwa hiyo chawa walipelekwa, wengine wako kiunoni, wengine wako kwenye kichwa, unakuna kichwa. Basi na maadui zako wameendelea kusumbuliwa ili mradi wa kuachilia wa kumfuata Yesu. Baa la nne wakapelekewa nzi. Mnafahamu kabisa nzi ni kero. Unaanza kunywa chai yako ametangulia. Kwa hiyo wanaendelea kusumbuliwa, huwa kuachilie. Mwambie jirani yako uachiliwe. Kwa hiyo baa la tano mifugo ikasumbuliwa, wakapelekewa wanyama wakafa kwa magonjwa ya kutisha. Sotoka, si na vitu gani, ndigana, vyote vikaua mifugo yao, ili mradi wamwachilie mteule wa Bwana asonge mbele. Sasa baa la sita, mimi niliendelea kutoka hapa kwenye mifugo kurudi kwa nyuma, nilikuwa natembea na wewe. Baba Askofu alipokuja akaendeleza pale pale ambako tulikuwa tumekomea. Siku ya sita majipu. Hebu sema majipu. Kwa hiyo baba askofu alipoanza siku ile, alipofika ni siku gani ile mnakumbuka? Siku ya Jumatano. Kwa hiyo Jumatano kwenye ulimwengu wa roho baba askofu alikuwa anakandamiza majipu kwa maadui zako. Kwa hiyo usije ukashangaa wale waliokuwa wanakusumbua kuweza kutoka kwa sababu walipelekewa majipu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako maadui zako wana majipu sasa. Baa la saba, mvua yenye radi na barafu, mawe. Kwa hiyo maadui hawawezi kuwa hawawezi kwenda kuwa salama kwa sababu hawakupewa mvua za kiasi, wameletewa barafu na mawe na upepo mkali. Baa la nane la juzi, nzige.
Hebu sema nzige. Ukipanda mazao alafu nzige wakaja, utatamani mwaka huo usingelima. Jana waliokuwepo jana kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na baa la giza. Hebu sema giza. Yaani jua linawaka namna hii, alafu kwa maadui zako kuna giza, wamewasha kibatari. Aliyekutwa bafuni anaoga hakuweza kutoka hapo siku 7. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa kwenye ulimwengu wa roho maadui zako wako gizani, hawakuoni tena kwa jina la Yesu. Leo, hebu sema leo. Leo kuna baa la kupitiliza. Leo ndio siku ya tamati ambayo adui zako kuna msiba. Hebu sema kuna msiba. Wale wachawi, wanga, majini, mapepo na wote wenye nia mbaya hawatakuona leo, kwa sababu wanaenda kuzika wazaliwa wao wa kwanza. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda nyumbani kwako kuko salama, kwa sababu maadui wanazika, na mtu ambaye anazika yuko kwenye kilio wakati wewe uko kwenye furaha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hizi siku 10 ni siku za faida na manufaa kwako kwenye maisha ya kimwili na ya kiroho. Tunaamini kabisa kwa siku 10 hizi zote ambazo adui zako wamepelekewa majanga 10, unacho cha kumshuhudia Mungu. Wangapi wana jambo wanataka umshuhudie Mungu kabla hatujaenda kwenye kupeleka huo msiba kwa maadui zetu kwenye ulimwengu wa roho? Kama una jambo unataka kumshuhudia Mungu, inua mkono juu. Hivi kweli siku 9 hakuna mtu kweli? Au kwa vile nimevaa miwani? Kama kuna mtu ambaye ana jambo ambalo Mungu amemtendea anataka alishuhudie hapa, litakuinua wewe na itainua imani zetu wengine. Inua mkono. Wako wapi? Sogea mbele basi. Wako huko tayari? Ehe, mwingine? Mwingine ambaye ameinua mkono, sogea mbele, kimbia kama wajeshi. Umefanyiwa jambo na Mungu la furaha, unajivuta tena.